Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi kitabu cha Risalatul Jamia, tumefika katika mlango wa zaka, tukakoma mahali inayosema wala yajuzu, wala haifai, an yasrifa zakata, agawanye zaka ama apeane zaka za mali, wal fitra na zakatul fitri, illa lihurrin, isipokuwa kwa muungwana, muslimin, ambaye ni Muislamu, muttasifin, mwenye kusifika, bisifati ahadi al-asnafi thamaniyati, kwa sifa ya moja ya watu sampuli nane. Zaka unatakiwa umpe mtu ambao kwamba ako na moja ya sifa nane zenyewe, asema kalfaqiri, kama fuqara, wal miskin, na miskini, wa kaunihi, na kuwa huyo mtu mwenye kupewa zaka, ghairu hashimiyin, si Banu Hashim. Sifa ambazo kwamba zinafaa mtu awe nazo apewe zaka nane ni ufukara, umaskini, abiri sabil, mpita njia, ama mtu ambaye kwamba anasafiri safari yake ikaharibika, na mwenye kupigana jihadi, na algharimina, wenye madeni, na mayatima. Hawa ndio miongoni mwa watu ambao kwamba wanafaa kupewa zaka. Sasa mwenye kitabu asema wa yakaunihi ghaira hashimi, na huyo anayepewa zaka asiwe ni Banu Hashim wala Mutalibi wala Banu Muttalib wala maula lahuma wala muwatahuri, na hao Banu Hashim au Banu Muttalib. Wayajibu, na vile vile yapasa yalazimu istiabu almawjudina minhum, kuwapatia wote ama kuwaeneza kwa wote ambao kwamba watapatikana katika wao. Kama zaka zinatosha kupewa wote watapewa, haitoshi ni kiasi, tampa wale ambao kwamba ana haja zaidi. Mfano ni Ibn Sabil, mtu ambaye kwamba ameharibikiwa na safari atapewa, ama ni kupewa fukara, ama ni yatima ambao kwamba ndio ako na dharura zaidi atapewa, ama atapewa yule ambao kwamba anapatikana katika wao. Tuingia mlango mwingine akisema alhajju, hija. Baada ya zaka tunaingia katika mlango wa hija, asema wa amma alhajju, ama hija, fahuwa khamisu arkani alislam, ni ya tano katika nguzo za Uislamu. Wa huwa fardhun ala kulli muslimin, na ni faradhi kwa kila Muislamu mukallafin, aliyekalifishwa na sheria. Na aliyekalifishwa na sheria ni mtu gani? Ni balighun aqilun, mtu ambaye kwamba amebalighi kisha akawa na akili. Hurrin, tena akiwa ni muungwana. Wakadha, na vile al-umratu, umra fil umri, katika maisha, maratan, mara moja, bisharti al-istitaati, kwa sharti ya kuweza. Hija na umra ya lazima ni mara moja tu katika maisha yako yote. Wa hiya, nayo kuweza, anyamlika, amiliki, ma yahtaju ilayhi, anayohitajia, fi safari, katika safari yake, lal haji, mpaka hija, dhahaban wa iyaban, kwenda na kurudi. Mtu kwa anao uwezo kwenda hija ni awe anamiliki matumizi pamoja na nauli pamoja na yale ya dharura katika safari yake kutoka hapa pale alipo mpaka kufika hija na kurudi. Wa nafaqatu man talzamuhu nafaqatuhu, na matumizi ya watu ambao kwamba yamlazimu yeye matumizi yao. Tumesema watu wanaolazimika kuwalisha ni baba na mama, mke na watoto. Uwe na matumizi yao, uwatie kila kitu chao kiasi cha muda ambao kwamba utaenda na utarudi. Wa a'malu lhaji thalathatun, na amali za haji zimegawanyika thalathatu ashia, katika makundi matatu. Kwanza arkanu, kuna nguzo, wa wajibatun, na kuna mambo ambayo kwamba ni ya wajibu. Arkan na wajib upande wa Imam Shafi katika kila mlango ni kitu kimoja. Rukni ndio hiyo wajib na wajib ndio hiyo rukni, isipokuwa katika mlango wa hija kuna wajib kando na kuna arkan kando, wa sunanun, na kuna na sunna. Fal arkanu, basi nguzo, khamsatun, ni tano. Al-ihramu, kwanza ni kuhirimia. Wa hiya, nayo kuhirimia, niyatu dukhuli fi alhajji au al-umrati, ni kutia nia ya kuingia katika hija au umra. Wa yustahabu, na yapendekezwa, an yakula maa dhalika, aseme pamoja na kutia nia, nawaitu hajja au al-umrata, na nuia hija au na nuia umra, wa haramtu bihi, na nimehirimia kwa hiyo hija au kwa hiyo umra, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumesema katika nia ni moyoni, isipokuwa katika mlango wa haji ni sunna mtu kuweza kutamka nia. Wala yasihu al-ihramu bilhaji, wala haisihi kuhirimia haji illa fi ashhurihi, isipokuwa katika miezi yake. Wa hiya nayo Shawwalun, ni mfungo mosi, wa Dhulqa'dati, na mfungo pili, wa ashri Dhulhijja, na masiku 10 ya mfungo tatu. Wa akhiruha, na mwisho wa masiku ya hija, tului fajri lailatan nahri, ni kuchomoza Ama ni kutokeza alfajiri ya usiku wa kutinda, yani ile usiku wa Idi. Wa baqi al-arkani, na nguzo zilizobakia, alwuqufu bi Arafata, ni kusimama Arafa, wa tawafu ifadhati, na tawafu ya ifadha, tawafu ya ibada ile ya hija, wasayu, na kusai, walhalqu, na kunyoa, au taksir, au kupunguza. Kenda hija miongoni mwa nguzo zake ni kunyoa, lakini sio lazima kunyoa, unaweza tu ukapunguza kiasi ya nywele tatu zinatosheleza. Ukikata nywele tatu tayari inakuwa umetekeleza wajibu wa kunyoa. Wa arkanul umrati, na nguzo za umra, hii arkanul hajj, nazo ni zile zile nguzo za hija, illa alwuqufa, isipokuwa kusimama Arafa, falaisa minha, si miongoni mwa nguzo za umra. Wuqufu Arafa ni kwenda kusimama katika makawanda ya Arafa siku ya tarehe 9 ama mwezi 9 katika mfungo tatu, baada zawal ila alghurub. Muda wowote utakuwa kusimama baada zawal, hata kama ni dakika 2, ni dakika 5, ukasimama tu kiasi ukaondoka, maadamu umesimama katika makawanda ya Arafa katika mwezi 9 baada zawal, itakuwa tayari umepata ukufu Arafa. Wajibu na yapasa litawafi, kwa kutufu, satrul aura, kustiri tupu, wataharatu min alhadathain, na kutaharika na hadathi mbili, wa min alnajasati, na kutaharika kutoka na najisi. Wa in yakuna sab'u tawfatin, na ziwe ni tawafu saba, fil masjidi, katika msikiti, wal baitu an yasarihi, na alkaaba yeye upande wake kushoto, wa huwa kharijun anhu, na yeye mwenye kutufu awe nje ya alkaaba, huwezi tufu ndani ya alkaaba. Wajibu na pasa an yakuna sa'yu sab'an, zile kusai yenyewe sa'i ni kutoka baina Safa wal Marwa iwe ni sab'an, wa yabda wa ba'da tawafi, na iwe ni baada ya tawafu. Huwezi kusai kabla ya tawafu ikiwa katika zile nguzo za hija. Wa in yabda bisafa, na anze kwa Safa, wa yakhtima bil Marwata, na vile vile ahitimishe amalize kwa Marwa. Unapoanza Safa ukaenda mpaka ukifika Marwa, tayari hiyo ni ya kwanza. Kitoka Marwa ukija tena Safa ni ya pili. Toka tena Safa ukaenda Marwa ni ya tatu. Hivyo si kwamba utoke Safa mpaka urudi tena Safa ndio ya kwanza. Ile kutoka Safa mpaka kufika Marwa tayari inahesabiwa ni sa'i ya kwanza. Kutoka tena Marwa ukija Safa itakuwa ni ya pili. Hiyo ndio nguzo za hija. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.